Askari wa kampuni binafsi ya ulinzi anayefahamika kwa jina la Joseph Minja, mkazi wa mtaa wa Sanare uliopo hapa katika kata ya Daraja Mbili katika jiji la Arusha, amenusurika kuuawa na kijana anayetajwa kwa jina la Songate ambaye inaelezwa kwamba amekuwa akijeruhi watu mbalimbali katika eneo hili. Kijana huyo ambaye amekuwa akilalamikiwa na watu mbalimbali anadaiwa akiwa anashirikiana na wenzake kumjeruhi kwa kutumia kitu chenye ncha kali kinachodaiwa kuwa ni kisu mzee huyu katika sehemu mbalimbali za mwili wake wakati alipokuwa akielekea kazini majira ya asubuhi.
Mimi naitwa Joseph Minja, mfanyakazi wa kampuni ya Intelligence Security Limited. Mimi ni askari kwa sasa hivi nahudumu pale Arusha Technical College. Ilikuwa tarehe 18 asubuhi saa 12 kasoro kama dakika 5 hivi nimetoka hapa nyumbani, kamwaga mama kama kawaida, naenda zangu kazini. Sasa kuna shortcut waga tunapita hapo, tunapita wengi tu kwa muda huo, bado kumesha pambazuka. Ile kufika kwenye ukuta fulani ambapo kuna ukuta wa kanisa na ukuta wa baba mmoja ambapo ni mrefu sasa na huu ukuta wa kanisa vile vile. Nikakutana na vijana wawili ambapo walikuwa wanakuja mbele yangu. Sasa mimi niko katikati ya huo ukuta na wao wanateremka. Sasa nikajua kwamba ni watu ambao tutakaopishana, kila mmoja anapita zake. Sasa hapo kwa hapo sasa katikati hapo nikajua ngoja niwapishe, kumbe ndio amepata nafasi ya kunitight. Sasa wakaanza kunishambulia tu, hakuna cha maelezo yoyote. Wangekuwa wanataka labda kama wanahitaji kitu kama simu hivi au kama ni hela, nilikuwa nayo kidogo, simu nilikuwa nayo na hela kidogo nilikuwa nayo vile vile na saa ninayo. Kama wangehitaji vitu kwa kweli mimi ningewapa. Huyo Songate, unajua baada ya tukio ndio nikaja nikajua haya majina. Sasa kuna Songate sijui na mwenzake sijui anaitwa nani tena mwingine, lakini mahali maarufu zaidi ni huyo Songate. Sasa huyo Songate kwa kweli ukiniambia kwamba ni Songate ndio huyu, labda nimuone kwa sura nikwambie huyu ndio ameniumiza, lakini kama ni jina lake ndio Songate ndio atajulikana kama ndio Songate huyu. Ndio hilo jambo linasemekana sana. Hata mwenyekiti kuna wakati fulani alikuwa anahojiwa naye akakiri kweli Songate huyu anamfahamu na wameshawahi kumtia hatiani na diwani naye anamfahamu, kwa sababu hata diwani alikuja kunitembelea hospitalini. Mwenyekiti alikuja kunitembelea hospitalini. Diwani akaniambia bwana, hawa watu tumeshawafahamu, tunawafanyia kazi na tutawakamata. Kwa vyote vile tutawakamata. Kwa taarifa, unajua jambo lishatokea utasikia mengi. Kwamba huyo Songate amesha kufungwa, kuhukumiwa magereza. Na ikasemekana kwamba ametoka kabla ya muda wake. Ikasemekana kwamba ameshatoka kabla ya muda wake, haujafikia wa kuhudumu hicho kifungo. Sasa kwa kweli ndio hayo yaliyotokea.
Uliumizwa kiasi gani na uliumizwa sehemu gani za mwili wako?
Nimepigwa kisu cha tumboni, nikapigwa kisu cha mbavuni, nikapigwa kisu cha kwenye jicho kama unavyoona hapa, nimeshona hapa jicho hapa, na kuna kingine hapo ataka anishushie kwenye hili karibu na shingo hapa kwenye koromeo hapa. Kwa bahati nzuri, kwa sababu nilikuwa nimevaa t-shirt, nikavaa na sweta, nikavaa na koti. Sasa ile kisu alivyokuwa anashusha ikawa kimekaruza ile koti, kwa sababu ile kupushana ikawa ime 1 2 3 4 5 na hichi kingine cha ambacho kimenusurika nusurika hapa upande wa shingoni hapa. Lakini hivyo nilipata mimi ni vitatu ndio vimeingia ndani ya mwili wangu. Hicho kingine kwa vingine kwa kweli Mungu ameepusha. Kwa kweli ndio hayo tu ambayo naweza nikasema. Na nashukuru Mungu nimepona. Kwa sasa hivi sijapata nafuu ya kufanya kazi kwa sababu tarehe 1 ni siku ya kliniki, kwenda kwa daktari yule ambaye alifanyia upasuaji, ambapo anaenda kufungua hizi nyuzi. Ambapo ile kisu ambacho nachokuambia kwamba alinishushia ndio hichi hapa. Hebu kama hichi kingefika kwenye shingo yangu hapa, unafikiri kwamba si ndio saiti ya shingo kabisa hapa jamangu.
Na ni kisu cha namna gani?
Hicho kisu ni kwamba kila mmoja na kisu. Huyo alinipiga tumboni ni kisu chake ni kirefu. Kirefu, kina ncha alafu ni kirefu. Huyo mwingine alikuwa na kisu cha wastani. Kisu cha wastani ndio hicho ambacho nibania nacho kwenye ukuta, akaanza kunikita huku na huku, baada ya kuchoma choma huku ndo akanibania kwenye ukuta hivi, kwenye ukuta wa puchi, akataka kunishushia kwenye Kwenye hili jicho kama unavyoona hapo. Chomba nifanyike ni kwamba serikali kama watu wanafahamika na kama na inavyosemekana kwamba huyo alishahukumiwa kifungo lakini kifungo chake hajamaliza. Kwa nini asimalize kifungo? Kwa nini asimalize kifungo? Kwa hivyo kuna mambo serikali ambapo inabidi ufuatilie mtu kama ameshafungwa. Ni kijana mhalifu, hajamaliza kifungo na bado yuko mtaani anaendelea kufanya uhalifu. Ni nini? Ni serikali hapo kwa kweli inabidi tizame. Chini hichi ndio kisu ambacho kimenisababishia maumivu makali mpaka damu ikawa inaruka. Nikawa nafunga na vidole bado ikawa inapenya katikati ya vidole hivi. Kingine ndio hichi hapa. Unakiona hichi kwenye mbavu hapa. Unaona? Kingine ndio hichi hapa. Achilia mbali hivyo vingine hapo havijafika, unaona hivi? Si unaviona hivi? Hizi alama alama zote hizi. Hivi yote ni visu hivi. Ile yani ananichezea yani. Anafanya anavyotaka.
Na hiyo ndio ilisababisha akafanyia operation sasa.
Sasa hii ndio imesababisha sasa kufanyia operation ili waweze kutoa ile damu ambayo ilikuwa imemwagikia maeneo ya tumboni huko.
Kwa jina naitwa Tekla Joseph Minja. Ni balozi shina namba 15. Ni mume wangu. Na alikuwa ameamka asubuhi ya tarehe 18 anaenda kazini kama kawaida. Sijakaa kama dakika 3, 4, 5 nasikia mtu analia tu nakufa nakufa. Hata hiyo geti alivyofungua alikuwa bado haijafungwa. Kwa sababu kulikuwa na mjukuu hapo anajiandaa kwenda shule, alivyosikia sauti ya babu yake naye kapokea ukunga anakufa, basi kaingia hapa ndani ni damu tu zinatoka. Kwa kweli baada ya kufika hapa tumepiga ukunga, majirani wakaja, nikaita kijana wangu anaitwa Charles anakaa hapo juu, na vijana jirani hapa akaja, kuna kijana wa Toyo anaitwa Juma, tukasema mwaisheni wapi hospitali. Kwa hiyo kama saa 12 na robo alikuwa tayari tumeshampeleka hospitali tayari. Kama barabara hii watu wanatoka huku ng'ambo huku wanaenda kusali pale Moyo Safi. Karibu kila siku analia hapo saa 12. Wananyang'anywa Biblia, wananyang'anywa sadaka. Kwa hiyo usalama kwa huu mtaa kwa kweli ni mdogo sana. Serikali tusaidie kama kuna uwezekano wa kusambaza maaskari basi itakuwa ni afadhali.